Former Prime Minister amesema kwamba atawaambia wafuasi wake wote wasitoe taxes. Hiyo ni ufedhuli ya hali ya juu. Tulitoa taxes, ni mpango ya kila mtu kutoa taxes na iko kwa sheria, kila mtu atoe tax ili tusaidie kujenga nchi yetu. Na anaposema watu wote ambao ni wafuasi wake wasitoe taxes kwa hii serikali, hiyo ni kusema anatafuta njia ya handshake. Wakati ule mwingine alisema tusinunue bidhaa kutoka kwa Safaricom, kutoka sijui kwa sehemu mbalimbali, makampuni tofauti ambaye alihusika na Jubilee, na akakimbia mbio akasalamiwa. Sasa amejua huyu president wa sasa mambo ya kusalamiana ya unafiki hatakubali.